Kwa hiyo ipo haja ya mimi na wewe ndugu yangu katika imani tuwe tutafanya uteuzi kupitia wanawake. Kwanza tuanze kuchagua, na tukifeli kwanza kuchagua, mimi na wewe basi tumeharibikiwa katika maisha yetu karibuni yote. Hivi ndivyo ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundisha, aliwafundisha watu mambo mengi. Hasa ilipofikia ule wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Aba Huraira, Aba Huraira asema imetoka kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, asema tunkihu lmar'atu liarba, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Mchague mwanamke na umuoe au ufunge naye ndoa, muanze safari ya maisha kupitia mambo manne. Si tunakurupuka tu. Kama yetu tutakimbilia kumuoa mwanamke kwa ajili ya shingo yake, shingo ya upanga, macho yake ya kikombe, mikono ya mbiu, sijui miguu ya nini, au sijui umekula umeoa shepu, sijui yani hizo zote ni vitu ambavyo kwamba umeoa kutokamana na kutaka starehe ya maisha yako, starehe ama hawa ya nafsi yako, lakini hujafikiria kwamba huyu ni mke bora au ni mama bora wa wanangu, ambapo ni haki moja ya mzazi kuifanyia watoto wake. Pia ni haki kwamba watoto wampate mama aliyekuwa bora. Sasa ikiwa utachagua mwanamke tu aliye mzuri kwa ajili ya shahawa zako, hapa ndo tunafeli na wengi tumeenda kufeli. Lakini mwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi anatufundisha namna ya kuchagua mpaka wanawake ambao kwamba hawa ndio watakuwa ndio wazuri wa kuweza kusafiri nao katika safari hii ya maisha, safari ya ndoa. Leo hii ni wangapi na wangapi wajane, watoto wadogo miaka 18, lakini unasikia ni mjane ameachika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumekosea hapa hapa katika kuchagua. Bwana Mtume anatuambia anaolewa mwanamke kwa mambo manne. Kwanza limaliha, kwanza anaolewa kwa mali yake mwanamke. Si eti uchukuliwa ukawekwa na jimama, hapana. Mwanamke anaolewa na mali yake. Walihasabiha, alafu mwanamke anaolewa kutokamana na familia yake namna ilivyo. Si eti wanapaki magari au kila mtoto ana Prado, hapana. Namna familia yake inavyofuata toa, namna familia yake ilivyosonga mbele kutokamana na masala ya dini, namna familia yake ilivyo, namna familia yake ilivyo njema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika akiwaambia masahaba, iyakum walhadrati dhimani, na waonyeni kutokamana na kula mboga za jaani. Masahaba wote wakauliza, ni nini hadrati dhiman, au ni ipi mboga ya jaani? Mbona unatukwaza? Na wakati mimi na wewe tunajua mboga inayomea jaani inakuwaje. Bwana Mtume alivyoulizwa kiundani akataka kuelezea mboga ya jaani ni nini, ndio pale akasema ni mwanamke mrembo, mimambati su, ni mwanamke mzuri, figa figa kweli, ukizungumza wenyewe wanaelewa, macho macho kweli, wenyewe wanaelewa, Mdomo mdomo kweli, mikono mikono kweli, shingo pia shingo kweli, lakini moja kwa moja mimambati su, amekuzwa katika malezi mabaya. Mwanamke mrembo aliyelelewa malezi mabaya. Sasa inatakana tuangalie mpaka familia pale ambapo kwamba unataka kwenda kuoa ikoje. Na ukitaka kumchagua mke, wenyewe wazee wanazungumza, wazee wa zamani wasema ukitaka kumchagua mke basi angalia pale unapokwenda kumchukua mke. Limaliha, kwa mali yake, walihasabiha, alafu na familia yake namna ilivyo, walijamaliha, alafu na uzuri wake vile alivyo. Sasa akipata hizo sifa tatu basi ndo mahala pake hapo. Walidiniha, alafu muangalie ni mwanamke aina gani, je, ana dini? Walidiniha, na mwanamke pia huolewa kwa dini yake. Na ukimpata aliye na dini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza akisema, na ukimpata aliye na dini, fadhfaru bidhati din, ingiza mikono yako. Ukimpata yule aliye na dini, sasa basi ndo chukua huyo, kwa sababu hapo ndipo umekwenda kupata yule ambaye kwamba ataitengeza future yako iwe mzuri. Wakati utakapoghafilika atakukumbusha, na utampata mama bora kupitia watoto wako. Masala, mimi na wewe tunachagua wake kutokamana na hisia zetu zilivyotusukuma. Tunachagua wanawake ili kupata sifa mtaani kwamba fulani kaoa mwanamke mzuri. Mimi na wewe tunachagua wanawake ili tu kutengeza majina, lakini hatuwachagui kutokamana na vile alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kama tunavyoambiana kwamba utakapofeli kutokamana na kumchagua mke aliye bora, basi umekwenda kufeli kupitia mkurupuko mzima wa neno ndoa. Na wallahi ukiangalia sisi wengi tumeenda kufeli, wanawake nao wameenda kufeli kuwapata wanaume, na wanaume nao wameenda kufeli kuwapata wanawake. Kwa sababu gani? Vile vile ambavyo kwamba mtakuwa mkicheza au mkizini kabla mjaoana, ndipo mnaingia katika ndoa bado mko vile vile. Sasa inakuwa mapenzi yenu yote mnayamaliza nje ya ndoa, lakini mkija mkiingia hata siku 3 za ndoa, kila mtu amesinywa na mwenzake. Ndugu yangu katika imani, haya ni mambo ambayo kwamba mimi na wewe ipo haja tukumbushane, ili tuanze kuingia moja kwa moja katika msafara huu ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha na ametupea kama malezi, ikiwa tuko tayari kutaka kuingia katika neno ndoa. Lakini kwa kutokuwa tayari ni kwamba utaokota okota tu mtaani, alafu uamue wewe kwamba huyu nimempenda ana kadha ana kadha, lakini sifa hizi nne alizozungumza Bwana Mtume awe hana. Napenda kuzirudia tena kwa haraka haraka sifa hizi. Bwana Mtume anasema mwanamke huolewa kwa mambo manne. Jambo la mwanzo, mwanamke anaolewa kwa mali yake. Ya pili, anaolewa kwa ajili ya familia yake. La tatu, anaolewa kwa ajili ya uzuri wake. La mwisho kabisa, anaolewa kwa ajili ya dini yake. Na ukimpata alokuwa na dini, basi usiregee nyuma, ndugu yangu katika imani. Mwenyezi Mungu ajalie sote ambao kwamba hatujawahi kuoa na tunaelekea katika kuoa, atujalie tuwe tutawapata hao wanawake wema ambao kwamba watakuwa wamekusanya baadhi au sifa hizi karibuni zote. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yao yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.